Mkuu wetu wa mkoa ametuelekeza kutekeleza masuala 9 ambayo ni kila kaya na taasisi iwe na choo bora na kukitumia, kila kaya na taasisi iwe na kifaa cha kunawia mikono na kuzingatia kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni katika nyakati maalum, kila kaya na taasisi idhibiti utupaji ovyo wa taka, kila mwananchi anafanya mazoezi ya mwili angalau dakika 30 kila siku, kila kaya inazingatia masuala ya hedhi salama, kila kaya inazingatia lishe bora, kila kaya inazingatia uandaji wa maji safi na salama ya kunywa, kila kaya inazingatia matumizi ya nishati safi ya kupikia. Lakini muhimu sana hili la lishe bora. Jamani, mkoa wetu unazalisha sana, lakini sijui tatizo ni nini. Tunazalisha sana lakini udumavu ni mkubwa. Ni miongoni mwa mikoa ambayo inasumbuliwa sana na udumavu. Kwa hiyo kuja kwenu nadhani kutatusaidia sana kuhakikisha kwamba hili swala angalau tunapunguza udumavu kwa watoto. Lakini na mimi pia nataka nichukue fursa hii kuambia watendaji wote ambao wako chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi kwamba hili zoezi walichukulia kwa umuhimu wa pekee. Baada ya nyinyi kutoka kule, maafisa tarafa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji waendelee kuhamasisha wananchi kuhakikisha kwamba wanatekeleza ipasavyo hili zoezi. Baada ya kuyasema hayo, sisi wananchi wa wilaya ya Nkasi tuko tayari kufanya kweli, usibaki nyuma, mtu ni afya.
Fanyakweli usibakinyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.